Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika chakula cha usiku, yani dina ambayo iliweza kuandaliwa Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo chakula hiki kiliweza kuandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu, ambapo aliweza kuandaa katafrija yake kadogo kwa ajili ya kuweza kuwapongeza wachezaji wa Yanga, viongozi wa klabu ya soka Yanga, benchi la ufundi kwa kuweza kufanya vizuri kunako michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ikumbukwe Yanga waliweza kufika mpaka hatua ya fainali na wakaweza kupoteza kwa mujibu wa kanuni za CAF kwa goli la ugenini ndilo ambalo liliweza kuifanya USM Alger kuweza kubeba kombe lile la shirikisho barani Afrika. Lakini Yanga waliweza kuonyesha kiwango supabu sana katika michezo miwili ambayo waliweza kuicheza dhidi ya USM Alger. Sasa mara baada ya rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuandaa chakula cha usiku pamoja na viongozi, wachezaji, mashabiki wa klabu ya soka Yanga na viongozi wengine wa timu nyingine, basi kwa upande mwingine rais aliweza kupata wasaa wa kuongea kuhusiana na timu ya soka Yanga. Miongoni mwa kitu ambacho ameweza kukiongea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kuibua sakata la mchezaji Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo mheshimiwa huyu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuwaomba viongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, yani amewaomba, hilo ni ombi lake kwa viongozi wa Yanga kwamba wakae chini wao pamoja na Feisal Salum ama Feitoto waweze kulimaliza sakata hili, hakuna mambo ya kwenda kule kasi. Hilo ni ombi kutoka kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwaomba viongozi wa klabu ya soka ya Yanga kwamba wakae chini wao pamoja na Feitoto walimalize sakata hili. Kumbuka Feitoto hataki kuichezea klabu ya soka ya Yanga, hataki kurudi ndani ya kikosi hiko. Kwa hiyo sasa ni muda wa viongozi wa Yanga kuweza kukaa chini na kukisikiliza kile ambacho ameweza kukisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Hebu sikiliza kipande cha video hiki ambacho tumeweza kukuwekea hapa kikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu akiongelea ishu ya Feitoto.
Kufunga viongozi wa Yanga, nina ombi kwenu. Mmeomba kwangu nami naomba kwenu. Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi, nataka niwaambie tu issue ya Feitoto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele sasa. Haipendezi klabu kubwa kama hii nzuri iliyofanya kazi nzuri mnakuwa na kaugomvi na katoto. Hebu kamalizeni muende vizuri.
Lakini kabisa hapo umetoka kumsikiliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kuwaomba viongozi wa klabu ya soka ya Yanga wakae chini walimalize sakata lao na mchezaji Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, na ameweza kwenda mbali zaidi. Feitoto ni mchezaji mdogo, kwa nini asumbuane na klabu kubwa kama Yanga? Yani Yanga kwa nini wasumbuane na Feisal na kati Feisal hana thamani kama klabu ya Yanga ilivyo, na Yanga imefanya mambo makubwa, kwa hiyo inatakiwa ifanye vitu vyake kwa uweledi. Kwa hiyo hicho ndicho kilichojiri. Ikumbukwe Feitoto aliweza kutoka hadharani na kusema kwamba hatokaa rudi Yanga kama rais Engineer Said hataondoka ndani ya kikosi hiko kwa sababu amemtendea mambo mabaya, na kwa upande mwingine alikuwa akimuelezea shida zake, lakini rais huyu wa Yanga alikuwa hataki kumsikiliza. Kwa hiyo Feitoto kwa sasa kupitia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewasihi viongozi wa Yanga wakae mezani walimalize hili sakata. Ikumbukwe Feitoto kwa sasa hatua anaotaka kuichukua ni kwenda kufungua kesi CAS katika mahakama usuluhishi ya kimichezo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huenda Yanga wakamaliza mambo kabla ya kufika huko CAS. Kwa hiyo kwa sasa kinachosubiriwa ni kile ambacho Yanga watakwenda kukifanya, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu ameweza kuambia viongozi wa klabu ya soka ya Yanga yuko ofisini kwake akisubiria mrejesho kuhusiana na hiki ambacho Ameweza kukiomba kwamba Yanga wamalizane na Faisal Salum. Kama anataka kuondoka basi wamwachie aondoke, kama wanataka kumboreshea mikataba Faisal akiwa tayari basi wafanye hivyo. Kwa hiyo kwa sasa mama rais anasubiria mrejesho kutoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako. Je, Yanga wafanye nini kuhusiana na Faisal Salum? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.